Ya maswali yenu.
Subiri taarifa ya jeshi la pale yangu kuyauliza hapa kwa sababu ukiyauliza hapo na polisi anaweza kuambia umeingilia pia upelelezi wao.
Ulitaka kuuliza nini? Umeinterfere.
Kwa hiyo kwa sababu hata hiyo walioifanya ACT siamini sana, lakini natambua ni hisia na wameifanya kwa nia njema.
Hapana, sio hisia.
Wameifanya kwa nia njema.
Sikiza, msikilize huyu Mchinjita, ulimsikia?
Yani hujanielewa. Yaani wanayoifanya ACT ya tangu jana ya kuwa mbele ya uchunguzi wa polisi siamini sana, japokuwa natambua hata polisi kwenye taarifa yao pia wametambua kwamba lengo lao ni kuhakikisha kijana anapatikana, lakini nilikuwa natamani
Nisha panic. Yale mambo ya hii gari ilishaikuwa.
taarifa, vitu sahihi kuhusu hilo tukio, vyote hivyo vinatoka eneo moja ambalo ni jeshi la polisi.
Asa hapo si ndo walikuwa wanasaidia?
Sasa mpaka kupatikana pia wameanza kutoa wao, kwa maana yake naamini pia walifurahia kumuona kijana wao amepatikana, ikawa ni hisia kuzungumza.
Hivi kwamba taarifa itakiwa atoe nani?
Lakini nilikuwa natamani sana kwenye jumbe huko yasinge kuwa kama jeshi la polisi ingekuja sema jamani, tumemkuta sehemu fulani, upelelezi wetu umesema alikuwa Coco Beach ameletwa huku,
Sasa unajua hapo kuna vitu viwili Mtei. Jeshi la polisi linatakiwa kuja na taarifa nzima.
ambayo pia ikikingana na haya ambayo anazungumza na ACT, polisi wanaonekana ni waongo. Kweli uongo? Yaani sasa hivi jeshi la polisi likija kwa mfano,
Okay. Then we put kwa mfano, okay?
kwa mfano likasema Abdul Nondo hakukutwa Coco Beach, nyie ambao mmekwisha amini alikutwa Coco Beach, si mtaona jeshi la polisi ni waongo kwa mfano. Lakini taarifa ya kwanza ya polisi ingekuja kabla ya ACT ikaeleza kwamba Abdul Nondo amekutwa sehemu fulani,
Kwa hiyo kwa umezungumza yani hapo hoja yako ni ipi kwamba mamlaka ndio zinatakiwa kuzungumza kuhusu tukio?
mazingira yanaweza yakatengeneza mkanganyiko mwingine ambao ukaleta watu kutokuamini vyombo vyao kwa sababu tu kutoa taarifa ambayo inakinzana na taarifa ambazo zimetolewa. Na mimi mamlaka ina majibu zaidi kuliko watu binafsi au kuliko
Na hata Mchinjita nimependa hoja yake kwamba wao pia wanazungumza hearsay, vitu ambavyo wamesimulia.
Wamevisikia. Ukisikia walinzi walielezwa tu juu juu, walisimuliwa.
Hapa akasema walinzi Koko wakasema alitembea mwenyewe, alijikokota. Yeye ndo alisema, Nondo ndo amesema yeye ndo kajikokota, au ni wale waliombeba,
Ni vitu vinavyosemwa.
vitu vinavyosema.
Lakini taarifa ya polisi ikitoka inakuwa inakueleza kwamba mahojiano yetu na mhanga ametuambia haya.
Yameeleza
Kwa unakuwa mmefunga nukta kwamba mhanga amesema hiki, polisi wamesema mhanga.
walitaka hiki, kwa nini walimtupa pale wakati wanambeba pale, kwa nini?
Lakini taarifa kama hizo na hiyo imekuwa ni matukio mengi yakishaanza kutangulia matamko nyuma ya hilo tukio, wakija wahusika kuyazungumza wanaonekana wao ni waongo kwa sababu tu watu walishaamini mambo ambayo wameyachukua wanaamini ni kweli. Kwa hiyo huwa natamani sana nione taarifa za kwanza zitoke mamlaka husika.
Basi juzi tukiwa Moscow tulikuwa tuna the mada ilikuwa inazungumza kuhusu disinformation. Tulikuwa tunatofautisha disinformation, fake news, misinformation, kwamba misinformation ni mis tu, inakuja sio kwa wakati sahihi na sio kwa watu sahihi.
Sawa sahihi, ndio.
Lakini inaweza kuwa sahihi. Lakini ziko disinformation, ziko fake news tu, unaamka unasikia fulani amefariki.
Ambazo ni uongo. Ambazo pia zinakuwa zina lengo. Alianzisha, ukimuuliza nakwambia lengo langu lilikuwa ni
Ilikuwa ni agenda setting, aliweka tu iwe hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto kubwa, na nimeamua kusema hivi kwa sababu nilicho ki experience ni kwamba duniani kote watu wana struggle na disinformation.
disinformation.
Na kwenye wasilisho langu nilisema hili kwamba bahati ina nguvu kama silaha za kivita, ikianguka italipua.
Iwe ni uongo.
Bahati nzuri isikute watu. Ikikuta watu haifiki pale kusema kwamba okay, hii silaha hii ya kivita ilitumwa kwenda kuvamia kambi ya kijeshi iwe wanajeshi, kwamba imefika ijakuta wanajeshi kwa hiyo itaanguka. Kwa hiyo information ni information, ikifika watu wataipokea, ya uongo, ya ukweli, fake kabisa, watu watapokea.
Yaani taarifa ni taarifa. Kwa bahati mbaya, taarifa mbaya huwa zinasambaa zaidi kuliko taarifa njema. Kwa bahati mbaya, taarifa za uongo pia wakati mwingine zikiwahi huwa zinaaminika zaidi kuliko taarifa yoyote ile ya ukweli, kwa sababu information ile ya kwanza ambayo mtu anaipata.
Ndio hiyo sasa nimesema.
Nilikuwa nina njaa, nilikuwa natamani kujua yuko wapi labda Exaudi Mtei. Exaudi Mtei anafanya kazi wapi? Kwa muda mrefu wakati natafuta hizo taarifa, akitokea mtu tu from nowhere anaitwa Lea labda, akaja akaniambia Exaudi maisha yalimshinda, sasa hivi ameamua kufanya hiki na hiki. Mimi nikatembea nazo siku ngapi siku ngapi. Wewe ukija kuniambia taarifa zako za ukweli, akili yangu itaniambia Exaudi hataki kuniambia ukweli, kwa sababu information ndio hivyo.
Za ukweli ni ngumu sana kwanza. Ukweli mimi naujua. Kuna ambao tayari nishatanguliziwa.
Nimesema hii kwa msingi kwamba mamlaka zinafanya kazi kubwa sana. Nilihudhuria kwenye kongamano moja lilikuwa linawahusu wasemaji kwenye taasisi, maafisa uhusiano. Miongoni mwa vitu walikuwa wanahimizwa kwanza ni kushirikiana. Achana na kuviogopa vyombo vya habari, shirikiana navyo, kwa sababu wewe ndiye mwenye taarifa sahihi kuhusu taasisi unayoifanyia kazi. Maana yake kuna walakini wale watu wakapata taarifa isizokuwa sahihi. Kiwanda kimeungua kwa mfano, sababu ni miundombinu chakavu, lakini shuhuda akaeleza tu kwamba lakini mimi nilivyokuwa nimesimama hapa kuna mama mmoja hivi alikuwa amevaa nguo nyeusi alipita. Tayari huyu ni mtu fulani atakuwa ni adui yetu, katuchoma. Taarifa imeenda. Ni ngumu baadaye kuja kuwaeleza watu kama utachelewa, shuhuda akaenda viral kabla yako, ni ngumu kuja kuwaelewesha watu kwamba sikiza, ilikuwa ni changamoto.
Ilikuwa ni hiyo.
Kwa mfano wewe umenielewa kwamba watu wanatakiwa kufanya nini?
Nimekuelewa vizuri. Nilichokuwa namaanisha mwanzo.
Nimeamua tu kuizungusha mifano wewe. Na sijaisema hiyo taasisi mpaka sasa hivi, lakini ni vizuri kuwahi mapema kutoa taarifa.
Mapema.
Update kwamba sasa hivi jamani tumefikia hapa. Wamemwokota. Kizuri pia watu kutambua ukubwa wa taasisi wanazozitumikia kwenye utoaji wa taarifa. Kwa mfano taasisi, vyama vikubwa, wasemaji wakubwa, ni vizuri pia wakati mwingine kusubiri, kwa sababu pia wao wanazijua mamlaka husika ambazo zinatakiwa kutoa taarifa hizi. Kwa hiyo ni sisi kutegemeana, unayetakiwa kutoa taarifa kutoa kwa wakati, lakini wewe ambaye unajua nafasi yako kutokui.
Lakini pia hizo mamlaka, wakati mwingine mamlaka pia zinasubiri taarifa kutoka kwa wahusika. Kwa mfano, jeshi la polisi taarifa yake ikitoka lazima inakuwa imesheheni pia ushahidi kutoka kwa wahusika wenyewe. Kwa hiyo ukiwa na taarifa kuhusu tukio, manake ukiwapelekea wao wana uwezo zaidi wa kuchambua na kukuambia kwa ushahidi huu basi ni hiki kimetokea. Lakini unaweza kuzungumza kwa hisia afu baadaye kumbe jeshi la polisi kafanya uchunguzi wake akagundua ni kitu kingine kabisa, ukawa tayari
Na hisia zenyewe ni kwa mfano ndo kama hizi, ni tayari tumeshazungumza, lakini ni kwa maneno ya kuambiwa.
ya kuambiwa.
Na sisi kwa mimi na wewe na wote waliozungumza. Kwa hiyo kuna uwezekano shuhuda akakudanganya.
Ndio.
Inawezekana, inatokea, yaani kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani tu mmeshanielewa dhamira yangu. Sitaki kufika mbali, lakini nadhani mmenielewa. Kwa aliyeamua kuelewa amenielewa. Nadhani tusubiri pia jeshi la polisi.
Ndio maana nimesema taarifa yao ni muhimu sana, muhimu mno, kwa sababu itakuwa na majibu yote. Yaani kama itakuwa haina, inasema kuuliza maswali ni sehemu rahisi sasa kujiuliza, si hapa kwamba kwa taarifa hii ya polisi pia kuna swali hili, lakini tuwezi kuanza kujiuliza kabla polisi hawajasema wao ni nini kimetokea.
Na ndio changamoto ya kuleta taarifa mapema na yenyewe inakuja na maswali.
Kwa sababu polisi wao pia hawaishii tu kuambiwa aliokotwa Coco Beach, wanakwenda kutafuta waliokuwepo bwana, ni nini kilitokea hapa, waliokuwa hapa hiyo saa 4 waliona nini, wanaandika, wanaandaa.
Panazungushiwa ile. Kuna mtu ana ushahidi wa video, picha,
Walinzi waliosimulia kwamba aliletwa akatupwa hapa, haishi tu kusimuliwa polisi, wanaenda kuuliza alitupwa, ni watu wa aina gani,
alitupwa, au aliambia mchukueni.
Na majibu kwamba tumegundua hili tukio ni la ABC.
Na hiyo bajaji na nyie walinzi labda mlitamani kuwajua wenzenu
Mlitambua, mliwaona, mlizungumza nao, ni watu aina gani?
mwenyewe
Walikuwa wanasema nini? Walikuwa na wasiwasi au wenyewe walimleta kama msamaria mwema kweli? Yote hayo.
mwathirika mwenyewe tayari alikuwa hawezi kuzungumza hapo.
Kwa yote hayo sasa yanaingia kwenye upelelezi.
Mwathirika ndo alisema apelekwe ofisini kule na sio hospitali.
Sasa sisi haya ya kuambiwa na kusikia tunaishia kuyazungumza kama story.
Lakini katika yote bado tunaendelea kumwombea sana Abdul apone haraka.
Wao wanakuja na details. Kweli.
Apone haraka, aisaidie jeshi la polisi pia na kupata ukweli kuhusu tukio hilo. Basi bwana, saa 2:37 tutarudi hapa, bado tuna mambo mengi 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 zitakuja hapa.
Dondoo za michezo pia zipo hapa.
97.7 EastAfricaRadio Tanga. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke. Dakika 0 tu.
Tunakukaribisha kuwa sehemu ya mama.